Huyu dada anaitwa Aido na hapa anawaaga marafiki zake kwenye kituo cha treni. Kwa ile aisee, Aido, tutaonana, tutaonana marafiki zangu. Basi anasafiri pamoja na mama yake. Huyu mama yake ameolewa na mwanaume mwingine. Basi akafika sehemu hii hapa ndo ambayo atakuwa akiishi. Anakutana na watoto wa kiume, baba na watoto wanne tu, wote wa kiume. Basi yeye ndo atakuwa dada yao mkubwa. Asubuhi inapofika, unaambiwa anaandalia chai. Aisee, karibuni chai. Kwa pembeni kuna huyu jamaa hapa anaitwa Jaini. Jaini akasema, aisee, wewe sio dada yetu bwana, mimi kwanza nimekuzidi. Akasema, lakini mimi nimekuzidi siku mbili eti, kwa siwezi kuwa dadako. Haya. Basi baada ya kumaliza kujiandaa, wao wanaenda shuleni, lakini kuna kichumba, kuna mwana anaitwa Shani. Huyu jamaa anajifungiaga. Akamgongea pale mlango, aisee, chakula hiki hapa utakikuta bwana. Basi anaenda zake shuleni. Anakuja kugundua kuwa anasoma darasa moja na Jaini. Sasa hapa watoto wa kike akasema, aisee, tunataka tujue maisha ya Jaini kule nyumbani. Basi Jaini anamvuta pembeni, anasema si akafichua siri zangu. Huku sokoni tunakutana na Bini, anamwambia aisee, ungemtafutia hata dadako marafiki kule shuleni. Akamwambia sio mpango wangu. Sasa huku nyumbani bidada kama kawaida mida usiku anamfuata hapa huyu Shani mdogo wake. Aisee, we hicho chakula achana nacho bwana, huyu wewe ka chini tu. Akasema lakini napaswa tule naye pamoja. Basi tunaambiwa kwa chakula kinaandaliwa kesho yake kama kawaida. Sasa bidada akawa na fua zake hapa. Kuna rafiki yake huyu jamaa anaitwa Bini. Bini akamwambia aisee, huyu dada huyu ni wa kumsaidia tu, anafanya kazi kama robot. Akamwambia we, hivi nani amekwambia ufanye kazi nyingi hapa? Akasema naomba nisamee, akaondoka pale. Sasa unaambiwa kwamba Bini akamfuata. Alivyomfuata akamwambia aisee, hebu msamee tu rafiki yangu, unajua Jeni yeye ndo alikuwa akiwalea wadogo zake tangia mama yake amefariki, hajazoea kuishi na watoto wa kike. Sasa siku ya leo huwezi amini, Jeni anataka kwenda kuwapikia chakula. Akasema aisee, umenunua vitu vingi, njoo nikusaidie. Akasema sawa, nisaidie basi mfuko. Basi wakasaidiana hapa. Wakati wako njiani hapa Jeni akawa anamwambia kwa nini sasa umenifuata hadi huko sokoni? Mimi nataka nipike mwenyewe. Akasema nimeamua nifanye hivyo tu kuja kukusaidia. Sasa Jeni akawa anapika chakula pale, kwa bahati mbaya akaunguza. Akasema sasa tutakula nini? Akasema natoa out bwana. Akasema lakini hiki chakula ni kizuri, hebu tuleni upande wa pili tugeuze hii yai. Basi wakana fly pale, lakini kwa huyu mtoto Shani yeye anajifungiaga ndani tu. Sasa siku ya leo ni siku ya weekend. Akamwambia jamani, naombeni tutoke kama familia wote akakataa, akasema hamna bwana, si hatutaki. Sasa ikabidi amtafute, amtumie ujumbe huyu Shani. Shani naye akasema bwana, haiwezekani. Sasa leo hii hapa anakuja kumuuliza. Anasema aisee, kwa nini sasa anafanya hivyo Shani anajifungia fungia? Basi siku ya leo bidada yuko bustanini, kwa bahati mbaya akazidiwa. Amekuja kusaidiwa na huyo hapa ambaye kumuitaga Shani. Akaona sura yake se ni handsome vibaya mno. Akamwambia ni umenisaidia? Ndio. Basi akawa ameondoka. Na bidada leo ikabidi amletee juice chumbani kwa Shani. Shani akasema hey, karibu. Lakini akasema wewe unachezaga magame? Ah, ndio na lakini hebu yote na yote naomba tu nisamee. Nishindwa hata kupigia ambulance muda ule. Bidada akasema lakini hata hivyo umenisaidia maisha yangu, maana bila wewe ningepoteza maisha. Jamaa akawa na huzuni pale, anasema yeye awezage hayo mambo. Sasa leo bidada ikabidi tu na yeye aingie kwenye game ambalo jamaa anacheza na yeye akawa anacheza. Wakati anacheza akanamtumia message pale kwamba vipi, lakini kwa nini unacheza sana magame na utake mtu mwingine aingie chumbani kwako? Jamaa akawa anajibu pale kwenye game kuwa ah, ndio hivyo, yani mimi niko mwenyewe tu. Sasa anamfuma hapa, anambia wewe unacheza game na mdogo wangu? Ah, ndio hapa. Jaini za shule. Ah, salama tu. I say, Jaini akamwambia hivi sasa kwa nini unacheza sana magame? Akasema ndio hivyo kwa sababu nimeona yuko mpweke. Lakini mshikaji hapa akamwambia, akaulizwa swali, sasa wewe kwa nini unamwacha mdogo wako hivyo? Na kwa nini kinini kimemkuta mpaka anajifungia ndani? Mshikaji akasema yani huyu hata shuleni alikuwa anaonewaga, kwa mimi nilikuwaga namsaidia. Sasa akaona mimi kama ananisumbua, ikabidi tu aache hata kwenda shuleni. Na ndio kisa ambacho kilisababisha mshikaji aache kwenda shuleni kwa sababu ya unyonge. Yani yeye ni mnyonge muda wote. Yani mdogo wangu sijui ana matatizo gani. Sasa baada hapo bidada akasema tumeshinda. Ngoja nikamuite Shani, Shani. Aisee, tumeshinda. Shani akasema ndio. Kwa mara ya kwanza Shani anaonesha furaha. Sasa mshikaji akuja kuchungulia hapa, Shani ikabidi tu aondoke zake. Akawa ameondoka pale. Sasa mshikaji ikabidi aje akae naye hapa. Akamwambia aisee, mdogo wangu, naomba unisamee. Mdogo wake akasema ndio, mimi nimekusamee. Sasa akasema ah, yani ningejua mapema kuwa yani una huzuni hivi, unajifungiaga mwenyewe, hata sijai kuja kuangalia kuzungumza na wewe, ila toka zamani nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Basi akawa analia pale kwa machozi ya furaha. Akasema nashukuru sana mdogo wangu, naamini sasa hivi utarudi tena shuleni kwa sababu umenisamee. Akasema ndio kaka, mimi nimekusamee, ulikuwa tu niangalii.
Lakini ndo hivyo, kwa sababu mtoto wa kiume sio mbaya. Bidada akatabasamu tu pale kuona wadogo zake tayari wamesameana. Wote watatu aisee wanakuja kukumbatiana hapo. Sasa leo binti akasema ngoja kwanza tutembelee nyumbani kwetu, maana ilikuwa ni weekend hii. Sasa ikabidi wamwache pale Shani kwa sababu akiendelea kujiandaa pale. Sasa alivyofika hapa unaambiwa kwamba wakakutana na kijana mmoja hivi wa zamani ambaye rafiki yake na Aido. Sasa mshikaji akawa anamuonea wivu hapa. Huyu jamaa akamuuliza, "We, ina maana unampenda wewe huyo dadako au?" Jamaa akamwangalia tu pale. Anasema huyo hapo mimi alikuwa rafiki yangu kwenye hiki kijiji. Hiki kijiji ndicho ambacho bidada na mamake walichotokea. Sasa leo wakapanga plani kucheza mchezo wa kufichamana. Akasema njoo tujifiche huku. Ah, hii michezo kama tumeicheza hivi watoto wa 2000 fumbeni macho. Sasa ikabidi hao wajifiche hapa wote wawili. Haya bwana. Sasa bidada akaanza kumwangalia. Akasema wewe mbona unaniangalia sana? Bidada akamwambia hamna bwana, mimi nataka tu niondoke. Yeye anataka kuondoka. Akamwona mtu ambaye anawatafuta, wakajificha, wakakimbia sehemu hii hapa, wakajibanza. Sasa siku ikapita bwana. Sasa leo wakati wanapata chakula hapa, unaambiwa kwamba mwamba akawa anasema samahani kwa kilichotokea. Haya bwana. Sasa huyu jamaa anachezaga basketball vibaya mno. Bidada akawa anamwangalia nini? Wakirudi nyumbani, bidada akamwambia sikia, nataka nizungumze na wewe. Basi wakakaa leo wakawa wanazungumza. Bidada akamwambia hivi, vipi kuhusu mdogo wako kurudi shule? Wewe ndo kaka mkubwa sasa. Kwa nini sasa usichukue jukumu la kumrudisha kwenda kuzungumza na walimu wake aweze kurudi tu shuleni? Lakini hapo Jaini akasema ndio nitaweza kuzungumza na walimu wake. Basi akasema mimi nitafly. Haya bwana. Sasa basi siku zikawa zinaenda na leo ni siku ya Christmas. Kila mmoja anapamba pamba hapa nini na nini. Bala Jaini akaenda pale akamgusa. Akamwambia sikia, niambie ulichokuwa unataka kusema, unataka kusema nini? Bidada akamwambia amna bwana, wewe ni kama mdogo wangu tu. Akamwambia sawa. Sasa siku zikawa zinapita, unaambiwa leo bidada akamwambia kuwa aisee, mimi nakupenda. Mwana akasema hebu naomba nipe siku nifikirie. Siku chache mbeleni mshikaji hapa akaja kumjibu akamwambia aisee, wewe ni kama member wa familia, kwa hiyo siwezi kukupenda. Bidada alijisikia vibaya aisee. Anasema wewe ni dadangu. Sasa kama dadangu mimi nitakupendaje? Hebu nakuomba tubaki tu kuwa ndugu. Bidada akasema hata mimi pia na niko nafikiria hivyo kuwa wewe ni ndugu yangu, sio kimapenzi. Sawa, lakini akiwa peke yake bidada analia kwa sababu anampenda sana. Haya, siku inayofuata hapa tunaona mwamba ameshaanza kwenda shuleni. Lakini huyu jamaa hapa akawa anamuonea wivu. Sasa wote wakafurahi kwamba kaka yao yule anaenda shuleni. Bini akasema hebu twende shuleni jamaa. Basi wakawa wanaondoka, ni hivi vinafanana fanana kinoma ise. Haya, leo huko shuleni bidada anakimbia, lakini mwamba akamzuia akasema wewe sikia, hebu achana kabisa na Shani, mwache atakuja mwenyewe. Lakini mimi nilikuwa namchukulia uangalifu tu, si unajua tena. Nataka nimchukulie uangalifu. Mwana akasema achana naye bwana. Nimekuonya tu achana naye sawa, usijaribu tena kuwa naye karibu. Sasa mwamba ameanza kuona wivu. Hawa wawili wanarudi zao nyumbani, akasema lakini mbona kakako hataki niongozane na wewe? Basi Shani akasema hata mimi sijui bwana. Sasa wezi amini. Siku zikawa zinapita, basi wanakuwa wanaongozana. Lakini leo hii akamvuta hapa, anataka kumwambia kitu. Akasema ise, we ni mrembo, alafu ni mzuri. Akamwambia hivyo dadake. Dadake akamwambia anajua mimi ni mzuri, hata wewe pia ni handsome. Haya bwana, sasa leo huko shuleni yuko na marafiki zake. Jamaa kichwa kinamwaka ni Jaini. Amegundua kama mdogo wake anampenda na yeye Abito. Sasa akasema sikiliza, yaani mimi sielewi hapa, nimechanganyikiwa. Wanamuuliza umechanganyikiwa nini? Au unampenda dada yako? Akasema hamna bwana. Haya bwana, leo anarudi nyumbani anamkuta bidada amelala hapa. Oya, akataka kumbusu, akaona hebu ngoja nimbusu. Sasa akataka kumbusu, huwezi amini, mdogo wake Shani ameweza kumuona pale. Akagundua akasema kumbe kaka nampenda na yeye. Ah, sawa. Huku shuleni kabidi amvute kakake. Akamwambia kaka, ina maana naona unampenda eti? Aido unampenda? Akasema hamna bwana, mimi Aido simpendi, yule ni kama dadangu. Yeye akasema sawa, najua tu ningekuwa mkubwa mimi ningempenda Aido. Mshikaji akasema ah, kwa hiyo unamaanisha kuwa unampenda Aido, sio ndio hivi? Akasema ndio, nampenda mimi Aido. Sasa kulingana na kwamba jamaa na yeye ana wivu, akasema sawa, kama unampenda sasa ngoja nikuoneshe mpumbavu wewe. Akamtandika ngumi, anarudi nyumbani amevimba. Wanarudi hao kutoka shuleni, wanamuuliza nini kimekukuta? Akasema hamna, nilijibamiza kidogo. Akaficha siri ya Isea. Akamfuata kakake akamwambia Isea, kaka, naomba leo tushindane, atakayeshinda ndo atakayempenda binti. Sasa leo katika mashindano binti akawa anashuhudia tu, watu wanamsifia tu pale, Jaini Jaini. Mwisho wa siku Jaini akashindwa Isea. Sasa kulingana na purukushani hizi hao wawili, Wote akatokea kuumia. Sasa kaka mtu ikabidi ajamuweke sawa, akamwambia sikia, niliahidi hivyo lakini kwa sababu nimeshinda mimi, hebu ngoja nikupe fursa, nenda nyumbani utamkuta Aido anakusubiri. Kweli mwamba anafika huko nyumbani anamkuta Aido anamsubiri. Si Aido akamwambia sasa, hebu jiandae twende sokoni bwana, nimekusubiri muda mrefu tu, sawa? Haya, hebu twende sokoni, mbona niangalia sana? Basi bwana, wakanaongozana kuelekea sokoni huko. Sasa kata nenda sokoni, mwana akamuita akamwambia ese, sasa hivi sikupendi kama mwanafamilia, mimi nakupenda. Aido akasema hata mimi nakupenda. Hao wawili wakakumbatiana, ese, huwezi kuamini. Eti dada mtu amempenda mdogo mtu kimapenzi. Oya, noma sana. Mshikili akasema lazima tuwe wapenzi tu. Atembea. Shida yako unakuwa mfupi bwana, tembea haraka haraka ili unikute mimi mrefu. Basi akana mtania tu pale. Tunaletwa huko nyumbani, unaambiwa wanakula pizza. Noma sana ise, wanafly. Mama akasema nyie watoto, mbona mnapiga kelele? Dada mtu akawatetea, hebu mama wasamee tu, akacheka pale. Tayari huyu na mdogo mtu ni wapenzi. Oya, ndio mwisho wa hii filamu. Subscribe, like, comment. Hii inaitwa E5 Beats Recap. Oya, mimi ni DJ Panado.